Jina langu naitwa Ramadhani Ng'anzi, lakini lengo letu tumezindua kampeni inaitwa Safiri Salama mwishoni mwa mwaka, na abiria paza sauti unapoona dereva anaendesha mwendo hatarishi. Mwendo hatarishi ni mwendo wa spidi kali, lakini vile vile kuovertake magari au kuyapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari, na dereva kunywa vinywaji ambavyo vinamuondolea uwezo wake wa kufikiri vizuri au vilevi. Kwa hiyo abiria, unavyoona katika matukio kama hayo ya mwendo hatari, tupigie simu au vile vile mwambie dereva aendeshe kwa kadiri ambavyo ameruhusiwa kufanya hivyo. Tumeelewana abiria? Ukiona dereva anaenda kinyume, nipigie simu mimi mwenyewe kwa namba ya simu ifuatayo. Andika namba ya simu ya kwangu 0656 111 444, 0656 111 444. Ukitupigia namba hiyo tutamchukulia hatua dereva popote pale alipo. Lakini tunachotaka ni kuona kwamba dereva anachukua abiria wake kwanza mwanzo wa kituo na kuwafikisha salama bila mwendo kasi, bila kuovertake ovyo ovyo na kunywa vinywaji au kula kitu ambacho kitamuondolea uwezo wake wa kufikiri ndani ya ubongo wake na kwenye damu yake. Tumeelewana? Tunafanya hivyo kwa sababu baadhi ya abiria wanapenda na kushabikia mwendo kasi, na mwenzao anapopiga kelele na wenyewe wanamgeuka kwamba wanamuona adui. Wote tuungane pale ambapo unaona dereva anaenda mwendo hatarishi, tumwambie, na kama hataki kusikia nipigieni simu mimi mwenyewe, nitawachia namba za simu tuweze kumchukulia hatua dereva huyo popote pale alipo. Au kaona abiria wenzako wanakugeuka, we nipigie simu mimi moja kwa moja, tutamchukulia dereva huyo hatua. Tumeelewana abiria? Nipigieni simu popote pale, popote pale alipo. Tumeweka askari nchi nzima na barabara yote kuanzia hapa mpaka mwisho wa kituo, ili dereva afuate sheria na kanuni za usalama barabarani. Kipindi hiki tunaona ongezeko la magari mengi sana barabarani. Watu wanaenda likizo, watu wanaenda katika kujumuika shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na kiuchumi. Baadhi ya madereva huko barabarani hawana uzoefu wa kuendesha umbali mrefu. Kwa matokeo yake anaingia barabarani baada ya masaa 8 ameanza kusinzia au anapoteza umakini na kusababisha ajali. Nitoe wito kwa madereva wote ambao wana uzoefu na wanataka kwenda likizo, watafute madereva ambao ni wazoefu, wasaidie kuendesha magari yao kwenda na kurudi katika vituo vyao. Vinginevyo hatupendi kuona ajali ambazo zinazuilika alafu zinatokea. Kwa tuzuie ajali. Wewe mwenyewe ukinunua gari, angalia, je, unamudu kuendesha gari lako katika kipindi, katika mwendo mrefu? Kama hujawahi kufanya hivyo, umezoea tu short distance travelers, hakikisha kwamba kwenye hii kipindi cha kusafiri mwendo mrefu unakuwa na dereva ambaye yuko makini zaidi.
Jina naitwa Dr. Daniel Damas. Kamanda, tunashukuru sana kwa ujio wako. Tuna changamoto kubwa sana la VTS. Unakuta muda wa gari kuondoka ndio watu wa VTS wanaanza kukagua magari, lakini muda mwingi wanakuwa yakagua magari kwa muda unaotakiwa. Lakini tunaomba wawepo stendi, sio muda wa kuondoka gari ndio unakuta wanasema hii gari kingamuzi ya kisomi. Sisi sio wataalamu wa vingamuzi, kama wapo wafanye kazi zao inavyotakiwa. Asante sana.
Kwa kumalizia neno la shukrani,
Tunashukuru na sisi tumelizingatia hilo na kila kitu kitaenda vizuri.
nawaambiaje mawakala sasa?
Mawakala tupo makini na tunashukuru sana, tiketi mtandao inafanya kazi yake inavyotakiwa, na sidhani kama kutakuwa na shida, kwa sababu nauli elekezi zote zimeelekezwa kama zilivyo.
Kiti stendi ya Nyegezi. Asante kamanda, na tunashukuru sana kwa ujio wako hapa. Tumeyabeba yote ambayo ni maelekezo uliyotuambia sisi kama mawakala tuyazingatie kuhudumia abiria na kuhakikisha wanapata huduma stahiki, kutokupandishiwa nauli, vile vile kugonganishwa kwenye siti. Lakini tunaomba ubebe moja ambalo na hiyo tunaona ni changamoto kwetu upande wa LATRA. Vibali, kupatikana kwa vibali kipindi hiki cha jamu ya abiria viwe vina urahisi fulani, kwa sababu tumepata changamoto kubwa sana. Tunasikia wenzetu kule Dar es Salaam gari zote zimeruhusiwa ambazo zina
Subiri. Haya, anza.
Alan Shaw. Hili zoezi tunaliona ni zuri na linatuhakikishia kwamba tutafika salama, na tumefurahia sana kazi zenu na tunawashukuru sana, na hii iliyo endelevu kwa madereva wote ambao wanasafirisha abiria. Asanteni.
Sasa ni hatua gani utakazozichukua endapo utaona gari inaendeshwa kwa mwendo kasi ambao hutakiwi?
Nimeshachukua namba ya kamanda wa usalama barabarani. Tukiona kiashiria chochote ambacho sio kizuri, tutapiga simu kwenu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.